Kwanza nimemzaa mwanangu wa kwanza. Nilikuwa na matatizo sana. Kwanza nimekuja kanisa hili.
Matatizo kama yapi? Hebu tuambie.
Yaani ya mgongo.
Mgongo.
Sana, imenisumbua sana.
Tangu ulipojifungua mtoto wa kwanza.
Wa kwanza.
Ni huyu?
Hapana. So huyu. Yupo huko nje. Kwanza nimekuja hapa kanisa hili, naona mabadiliko yapo. Naomba msikose kuja kanisani.
Kwa hiyo hebu ngoja kwanza. Mgongo ulikuwa unauma sana.
Yaani unauma sana, na nachukua dawa na chua, lakini hainiingii kabisa. Yaani nauma mgongo, yaani nauma kabisa.
Lakini baada ya kuja kanisani sasa hivi maumivu.
Yaani maumivu sina kabisa.
Unafanya shughuli zako vizuri.
Yaani sana.
Makofi kwa Yesu jamani. Kwa hiyo hakuna dawa tena.
Hamna dawa tena.
Hakuna hospitalini tena.
Yaani hata tena kabisa. Na nimepata hela, nimefanya biashara. Na Mungu ananijalia nauza.
Amina. Mpaka na biashara pia.
Ndio.
Makofi kwa Yesu jamani. Hebu muulize jirani yako, kwani una wivu? Muulize. Muulize jirani yako una wivu? Muulize una wivu? Pamoja. Amesema amepona mgongo na Mungu amembariki na sasa hivi na biashara anafanya. Mbona mpige makofi kwa Yesu, Mungu amembariki. Amina. Una kingine?
Kwanza mume wangu anafanya kazi. Anaenda kazini anarudi. Ila kwanza nimekanyaga kanisa hili na mume wangu anapata kazi, anafanya kazi vizuri sana na mshahara unapanda.
Kwa hiyo unakuja unamwombea na yeye hapa.
Ndio.
Unaishi wapi?
Naishi Mwananyamala.
Unaishi Mwananyamala. Mungu akubariki dada. Una kingine?
Ndio.
Haya, leo sema yote twende.
Mwanangu shuleni hapo hawezi kusoma.
Yupi huyo?
Yupo nje huko.
Wa kwanza huyo.
Wa kwanza. Shuleni akienda shuleni, yani mwalimu mpaka ananipigia simu ananiambia mwanao hawezi kusoma chochote. Nikasema Mungu, naomba nisaidie huyu mtoto. Na Mungu nashukuru Mungu, Mungu kamsaidia mwanangu na mtu wa kwanza shuleni. Na sitakata tamaa.
Kwa hiyo mtoto ni wa kwanza shuleni.
Mtoto wa kwanza
ambaye alikuwa haelewi, unapigiwa simu na walimu, bwana njoo uchukue huko mtoto wako.
Yaani haelewi kabisa.
Makofi kwa Bwana Yesu jamani. Amina. Mungu akubariki. Kuna kingine? Sema tu yote, twende.
Na mume wangu nilikopo kakata tamaa kabisa. Akasema maisha haya nitaishi mpaka lini? Madeni ndio usiseme, tunakopa sana. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi sina madeni tena.
Makofi kwa Yesu jamani. Madeni yameisha.
Ndio, na nishakinunua kiwanja na mume wangu, tunafanikiwa, tunataka kujenga. Na Mungu atatujalia tu, tutajenga tu.
Amina. Makofi kwa Yesu jamani. Asante dada yangu. Tuendelee na pamoja. Yanawezekana, yawezekani. Niseme nini tena? Kuna kipi cha kusema hapa? Sina cha kusema hapa. Hapo ni kutumia imani yako. Anakaa Mwananyamala. Una muda gani kanisani? Una muda gani kanisani? Mungu anikuulize hili swali. Umemaliza mwezi?
Hapana.
Una wiki kama ngapi?
Kama wiki 6 hivi.
Pamoja. Inamaanisha mwezi na wiki ngapi? 2. Inamaanisha miezi miwili hajamaliza, mwaka hajamaliza. Si ndio hivyo? Wewe una muda gani kanisani?